Soma kwa msaada wa Roho Mtakatifu Samueli wa kwanza 6 na mstari wake wa kwanza, nayo inasema: basi hilo sanduku la Bwana lilikuwamo katika nchi ya Wafilisti muda wa miezi 7.
Ndio.
2 anasema, nao Wafilisti wakaita makuhani na waaguzi wakasema, tulifanyieje sanduku la Bwana?
Ndio.
Tuonyesheni jinsi tuwezavyo kulirudisha mahali pake.
Ndio.
3 anasema, nao wakajibu, mkilirudisha hilo sanduku la Mungu wa Israeli, msilirudishe kitupu, lakini msikose kumpelekea na matoleo ya kosa, hivyo mtapona.
Aha.
Tena mtafunuliwa ni kwa sababu gani mkono wake haukuondolewa kwenu.
Amen.
Amen.
Tushangilie Bwana. Leo nitaomba unipe masikio yako usikie Mungu anataka zungumza nini. Maombi yangu kwako, unapofika mbele ya Mungu usirudi kama ulivyoingia. Angalau basi rudi hata na mambo mawili, hata maneno mawili tu ambayo yatakupa tena hatua mpya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mambo yote tunayoyaona katika dunia yalitokea kwa sababu ya imani. Bila imani yasingeweza kuwepo. Siku zote utakapotaka Mungu abadilishe kitu, alete mabadiliko katika maisha yako, unatakiwa ufike kwa hatua ya kumwamini Mungu kuwa anaweza. Ukisoma katika Samueli wa kwanza 4 mstari wa kwanza anasema, ikawa siku zile Wafilisti walikusanyika ili kupigana na Israeli. Nao Waisraeli wakatoka juu ya Wafilisti kwenda vitani, wakatua karibu na Ebenezeri, nao Wafilisti wakatua huko Afeki. Nao Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli, na walipopigana na Israeli, Israeli wakapigwa mbele ya Wafilisti. Wakauawa watu jeshi lao lililokuwa uwandani wapata watu 4,000. Hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti? Twende tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku, lije kati yetu na kuokoa katika mikono ya adui zetu. Basi wakatuma watu kwenda Shilo, nao wakalileta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi akae juu ya makerubi. Na Hofni na Finehasi wana wa Eli walikuwako huko pamoja na sanduku la agano la Mungu. Na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini, Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma. Nao Wafilisti waliposikia kishindo na zile kelele, walisema, maana yake nini mshindo wa kelele hizi kubwa katika kambi ya Waebrania? Wakatambua ya kuwa sanduku la Bwana limefika kambini. Wafilisti wakaogopa, maana walisema, Mungu ameingia kambini. Wakasema, ole wetu, kwani halijawahi tokea jambo kama hili tangu hapo. Ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mkono wa miungu hawa walio hodari? Hawa ndiyo miungu waliowapiga wa Misri kwa mapigo ya kila namna jangwani. Iweni hodari na kufanya kiume, enyi Wafilisti, msije mkawa watumwa wa Waebrania kama wao walivyokuwa watumwa wenu. Fanyeni kiume mkapigane nao. Wafilisti wakapigana nao, Israeli wakapigwa, wakakimbia kila mtu hemani mwake, wakauawa watu wengi sana, maana katika siku ile walianguka watu 30,000 wenye kwenda vitani kwa miguu. Amen. Tulishangilie neno la Bwana. Mtoto wa Mungu, Vita vyako, safari yako, Mungu ndiye aliyeianzisha. Unakopita, ulikotoka na ulipo, anayejua unakoelekea ni Mungu. Kuna muda mapigo na mateso yanaweza yakaonyesha kwamba umefeli, lakini nataka niseme hata kama matokeo ni mabaya, bado haujafeli. Hata kama watu wanaongea vibaya, bado haujafeli. Biblia inasema Wafilisti walipanga vita juu ya Israeli, wakaja kupigana na Israeli. Wafilisti wakaua Waisraeli watu 4,000. Wazee wa Israeli wakasema, mbona leo Bwana ametupiga mbele ya adui zetu, mbele ya Wafilisti? Wafilisti wametupiga, Wafilisti wametutaabisha. Wakakaa kwa pamoja wakasema, ni kwa sababu tuliacha sanduku la agano nyuma, ni kwa sababu sanduku la agano lipo Shilo. Tukichukua sanduku la agano kutoka Shilo kuja hapa tulipo, adui hatapigana tena nasi na kutushinda, maana Mungu wetu atakuwa ameingia kambini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakakaa vikao, wakasema, hatimaye tukichukua sanduku la agano litoke Shilo lije hapa kambini, adui hatatushinda tena, adui hatatupiga tena. Sikia, ni kwamba kilichofanya kutokana na maamuzi ya Waisraeli, kilichofanya Wafilisti wawapige ni kwa sababu waliacha sanduku la agano Shilo, hawakulikaribisha katikati yao. Haleluya, haleluya. Nataka mtu mmoja nielewe hapa. Jana nimefundisha kwamba Yesu Kristo ni sanduku la agano. Naaman hakutakiwa kukutana na Elisha kabla hajatakaswa. Ilibidi ajichomvye kwenye mto wa Yordani mara 7 atakaswe, ndipo akutane na Elisha. Na ndio maana Elisha alimtuma Gehazi, kamwambie kajichomvye katika mto wa Yordani mara 7. Ni kwamba Naaman hakukutana na Elisha kabla hajajichomvya kwenye mto wa Yordani mara 7. Ilibidi ajichomvye mara 7 baada ya kutakaswa, ndipo atakuja kukutana na Elisha. Haleluya. Nikasema ni utakaso peke yake unaoweza kutukutanisha na Yesu, unaoweza kutusogeza karibu na Yesu. Kasema sanduku la agano ni picha ya Yesu Kristo. Ni kwamba wana wa Israeli, Yesu alipobaki Shilo, walipomwacha sanduku la agano, walipoliacha Shilo, Wafilisti waliwapiga. Amen. Tunapokuja kiuhalisia, siku zote Yesu, utakapomwacha Yesu, ndio siku adui atakuja juu yako na kutaabisha maisha yako. Siku utasema nimemwacha Yesu, ndio siku umeanzisha vita katika maisha yako, na vita vitakavyoanza ni vita ambavyo havitaisha, ni vita vya kuinua aibu katika maisha yako. Ni kwamba wakasema ni kwa sababu tumeacha sanduku la agano Shilo likiwepo katikati yetu, adui hatatupiga tena. Mtu mmoja ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Sikia, wakasema kwa sababu sanduku la agano likija, ni Mungu atakayekuwa ameingia kambini. Tumemsahau Mungu, ndio maana adui ameinuka juu yetu na kutupiga.
Ndio maana adui amefanya vita juu yetu na kutushinda. Haleluya. Lakini twende na tukachukue sanduku la agano tukalirejeshe tena kambini. Likirejea kambini, adui hatatupiga. Biblia inasemaje? Wakaenda wakachukua sanduku la agano kutoka Shilo. Hofni na Finehasi, watoto wa Eli ambao walikuwa wakilinda sanduku la agano, wakaja nalo. Biblia inasema hivi, lilipofika katika kambi ya Waebrania wakapiga kelele, pakawepo na vigelegele. Biblia inasema mpaka nchi ikavuma, kwa sababu sanduku la agano limeingia wapi? Limeingia kambini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafilisti wakasikia kelele za Waebrania, mvumo uliopita katika nchi, wakasema ole wetu, ole wetu. Kelele hizi na kishindo hiki katika kambi ya Waebrania ni nini? Ina maana Mungu wao ameingia kambini. Presence ya Mungu katika maisha yako ni tishio kwa adui yako. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Nasema presence ya Mungu kwenye maisha yako ni tishio katika kambi la adui. Presence ya Mungu inapopotea kwenye maisha yako, adui anapata nguvu na anapata uwezo wa kuanza kukejeli maisha yako. Adui mwenyewe akasema kelele hizi na mvumo huu ni ishara ya Mungu wao kurudi kambini kwa Waebrania. Ni kwamba kama kuna kitu kilifanya bado adui azidi kujisifu juu yako, ni kwa sababu presence ya Mungu iliondoka kwenye maisha yako. Kwamba hakuna kitu mtoto wa Mungu anatakiwa kupambana nacho kama kukaa uweponi mwa Bwana. Uwepo wa Bwana ukiwa juu yako ni zidi ya vita unavyopigana. Uwepo wa Mungu unapokaa juu ya maisha yako ni zaidi ya matatizo ulionayo. Wakasema, na ni nani atakayetuokoa na miungu hawa wenye nguvu? Ole wetu tusije tukawa watumwa wa Waebrania kama wao walivyokuwa watumwa wetu. Ni kwamba Wafilisti walikuwa wanatumikisha, waliwachukua Waebrania kama watumwa wao, na waliwachukua kuwa watumwa wao kwa sababu walijua Mungu wao, sanduku la agano limebaki wapi? Shilo. Lakini lilipoingia wakasema, ole wetu tusije tukawa watumwa. Sikia, Mungu wako anapopatikana katika maisha yako, uwepo wa Mungu unapoonekana katika maisha yako, adui yako anakuwa na uhakika kwamba atakutumikia wewe. Sikia, ndio maana kila siku adui anapambana kutugombanisha na Mungu, tuwe mbali na Mungu, tuwe nje ya uwepo wa Mungu. Maana najua tukiwa mbali na Mungu, tukiwa nje ya uwepo wa Mungu, anaweza kutuburuza, anaweza kutuchukua kama watumwa wake. Lakini anajua tukiwa katika ule uwepo wa Mungu, hana nafasi ya kugusa maisha yetu. Kuna mtu nataka ninue kiwango chake cha kiroho leo. Kuna mtu naomba kiwango chake cha kiroho kiwe kwa level nyingine, kiwe kwa hatua nyingine. Oh, haleluya, haleluya. Mtu mmoja apige makofi na kushangilia. Hivi naeleweka? Nafundisha mtu mmoja hapa, naongea na mtu mmoja hapa, naifundisha nafsi moja hapa. Narudia kwa faida ya mtu mmoja, narudia kwa faida ya mtu mmoja. Haleluya. Narudia nisikie, ni faida kwako, ni faida kwako, ni faida kwako. Nasema hivi, Wafilisti, haleluya, Unaweza kupiga makofi. Unaweza piga makofi. Unaweza piga makofi. Unaweza shangilia. Hebu jaribu kupiga vigelegele kama Waebrania walivyoshangilia. Hebu piga vigelegele kama Waebrania walivyoshangilia. Piga vigelegele kama Waebrania walivyoshangilia. Hebu piga tena vigelegele. Amen. Unajua kitu kimoja? Siku ya kesho Jumapili nitakupa dakika moja ya kushangilia, na kushangilia kwako utashangilia katika roho. Kelele yako itakwenda mpaka kwenye kambi ya adui. Na adui atakaposikia atasema ole wangu, maana simuwezi tena Neema, simuwezi tena Stella, simuwezi tena Nancy, simuwezi tena Joyce, simuwezi tena Rehema, simuwezi tena Lila, simuwezi tena Speciosa, simuwezi tena, simuwezi tena Mama Ino, kwa sababu kelele yako itakuwa imefika mahali adui yako alipo. Kelele zako zitakuwa zimemtisha nani? Adui. Simuwezi tena, simuwezi tena. Nakwambia hawatakuweza tena. Kama Mungu aishivyo na Mungu aliyeniita, hawatakuweza tena. Nasema hawatakuweza tena. Nasema mwisho wao ni leo. Nasema wamefika mwisho. Nasema watasikia sauti yako. Sikia, sema watasikia sauti yangu. Ongea tena, watasikia sauti yangu. Wafilisti wakasikia kelele za Waebrania, wakasikia sauti ya Waebrania, wakasema ole wetu, tusije tukawa watumwa wao kama walivyokuwa watumwa wetu. Ni nani atakayetuokoa na miungu hawa wenye nguvu? Ole wetu, kelele hizi zinatafsiri Mungu wao ameingia kambini. Wafilisti walipotambua presence ya Mungu juu ya Israeli, wakapata hofu. Kitakachomtia adui yako hofu ni uwepo wa Mungu kuwa juu yako. Kilichowataabisha ni uwepo wa sanduku la agano kurudi kambini, kuingia kambini. Kwamba Mungu atakapopata nafasi, uwepo wa Mungu utakapopata nafasi, utasikia watu watapiga kelele, maadui watapiga kelele, na kelele zao itakuwa ni ishara ya kufeli. Sikia, kama kuna kitu adui anapambana nacho kwenye maisha yako ni kukuweka mbali na Mungu. Anajua akikuweka mbali na Mungu amepata nguvu ya kukupiga wewe. Ndio maana Petro yeye anasema mushtaki wenu Ibilisi anapambana apate mashtaka atakaotushtaki nayo wanani kwa Mungu, ili tuweze kutoka katika uwepo wa Mungu. Maana anajua tukitoka tu katika uwepo wa Mungu ataanza kutupiga, ataanza kutuburuza. Lakini akikutana tuko katika uwepo wa Mungu hana nafasi, bali atakuwa mtumwa wetu. Na nimekuja kutangaza juu ya mtoto wa Mungu mahali hapa, tamani uwepo wa Mungu, maana uwepo wa Mungu juu ya maisha yako unawatumikisha maadui zako. Uwepo wa Mungu juu ya maisha yako unageuza kila adui kuwa mtumwa wako. Uwepo wa Mungu juu ya maisha yako unaharibu kazi zote za adui. Ukiona kuna jambo linataka kukutoa katika uwepo wa Mungu, piga magoti mwambie Bwana, majaribu ni mengi, lakini hili jaribu silitaki. Naeleweka? Ukiona kuna tatizo limekuja kama linataka kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Amen. Ukiona kuna jambo lolote lolote Linataka kukutoa kwenye uwepo wa Mungu, piga goti lako, mwambie Bwana, ili jaribu nalikataa. Ni mara mia nikose nguo ya kuvaa, nisipoteze uwepo wako. Ni mara mia ndugu anikatae, nisitoke katika uwepo wako. Ni mara mia mama baba walionizaa nikatae, nisipoteze uwepo wako. Nikikaa katika uwepo wako, wale walionikataa kuna muda watakuja kuinama mbele zangu, kwa sababu uwepo wako unafuta vitu vilivyoko mbali na kuvisogeza karibu na mimi. Kwa hiyo Bwana, nahitaji uwepo wako kuliko kila kitu kwenye maisha yangu. Piga jamaa watatuchakaza, jamaa wataweka mateso juu yetu, jamaa tutawatumikia. Sikia kitu kilichoendelea, mtoto wa Mungu. Biblia inasema walikufa watu 4,000 wakati sanduku la agano halijaingia kambini, na wakakumbuka kwamba wamemwacha Mungu nyuma. Na baada ya hapo sanduku la agano likaletwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Israeli, Wafilisti wakasimama tena kwenda kupigana Israeli. Kipindi hicho Mungu wao alikuwa hajaingia wapi? Kambini. Alikuwa hajarejea wapi? Kambini. Sasa kwa awamu hii Mungu ameingia wapi? Kwa awamu hii wamekaa chini ya uwepo wa nani? Kwa awamu hii Mungu mzima mzima yuko wapi? Na Wafilisti wamekuja kupigana, na Wafilisti wamekuja kufanya vita. Kipindi cha kwanza Mungu wao alikuwa hayupo, kipindi cha pili Mungu wao yupo. Sasa hatujui hivi vita vitakuwaje, hatujui haya matatizo yatakuwaje, hatujui hii aibu itakuwaje. Biblia inasema wakaunganika tena kwa pamoja ili kwenda kupigana na Israeli, na wakaenda. Walipofika, ndugu yangu sikia, inahitajika moyo, panatakiwa moyo. Tunapompokea Yesu Kristo, kuna mengine yanakuja, hayaji ili kutuaibisha, yanakuja ili kuinua heshima yetu ya kesho, yanakuja ili kutambulisha kesho sisi ni wakina nani, yanakuja ili tujulikane kesho sisi tuko na mtu wa aina gani. Ndio maana Biblia inasema Mungu anaanza na watu walio chini na kuwapandisha juu. Mungu anzagi na vitu vilivyo juu, anaanzaga na vilivyo chini na kuvipeleka juu. Oh my God. Biblia inasema Wafilisti wakaja, watu waliokufa siku ile sanduku la agano likiwa kambini, walikufa watu wengi, na Waisraeli kila mtu akakimbia, hakuna hata aliyeweza kujitetea. Wakafa watu 30,000. My God. Wakafa watu 30. Hebu fanya tathmini, mtoto wa Mungu. Mimi nilikuwa sina Mungu, nilikuwa nakula, nilikuwa navaa, nilikuwa natembea vizuri. Nimempokea tu Yesu, hata chakula nimekosa, kodi tu chumba kimoja cha 50,000 nimekosa. Je, si ni afadhali nikaacha huyu Mungu? Maana baada ya kumpokea ndo nimepata mateso zaidi. Na isitoshe, baada ya kuwa watu 30,000 na yule sanduku la agano nalo likachukuliwa, na Mungu naye akachukuliwa. Kuna watu baada ya kumwamini Yesu maisha yamekuwa mabaya, wamepita kwenye mitihani, na isitoshe baada ya kupita kwenye mitihani wameanza kumtukana na Mungu wako, wameanza kuonyesha huyu Mungu nayeomba ni Mungu wa aina gani? Mbona hakujibu? Mbona unaomba sana lakini maisha yamekuwa mabaya? Kipindi hiki kilipita kwa Israeli pia. Magumu haya yalipita kwa Israeli pia, wakafa watu wengi.
Hivi 4 unatakiwa jumuishe mara ngapi ili 4 iwe 30? Kama mara 8 hivi, mara 7 hivi, 8, 8, 6, 7 au 8. Bwana Yesu asifiwe. Waliokufa wa kwanza wakaja kufa tuseme mara 8. Na mtoto wa Eli Hofni, mtoto mwingine wa Eli Fenias, naye akafa. Wale waliokuwa wanalinda sanduku la nani? Aibu inaingia katika kambi, majeraha yanaingia kambini. Kuna mtu yuko hapa anajiuliza kila siku, mbona naomba lakini bado changamoto haziishi, watu wanakuwa wengi wa kunikejeli, ili likitoka na hili linaingia. Leo unataka pata majibu. Leo unataka elewa kwa nini vita vyako vipo. Leo unataka kujitambua, na huyu Mungu wa mbinguni akusaidie uweze kujielewa. Biblia inasema wakapeleka sanduku la agano, waliua. Kama ulikuwa hujui sanduku la agano lilifikaje kwa Wafilisti, waliua mpaka wale waliokuwa wanalipeleka wakafa. Wenyewe ndio waliolichukua wakalipeleka kambini kwao. Haleluya. Sasa nikufungue sasa, nikupe sasa ufunuo, nikupe sasa ufunuo. Kwa nini wewe nasema kila siku nikisimama hapa madhabahuni wewe ni wa thamani? Nafikiri kuna watu wanajiuliza, mbona kila siku mtumishi akisimama madhabahuni kabla hajahubiri anasema wewe ni wa thamani sana, wewe ni mtu muhimu sana. Hapa ndio nataka nielewa sasa. Biblia inasema wakakimbia, wakatawanyika, kila mtu kambini kwake, 30,000 wakafa, na hapakuwa mtu yeyote aliweza kujitetea. Na kwa safari hii Mungu wao yupo kambini. Sikia, kuna muda Mungu anaweza karuhusu adui afanye vita juu yako ili ajisahau na aone kwamba hakuna mtu awezaye kukutetea, ili Mungu aje kutambulisha kwamba juu yako hakuna mwenye uwezo isipokuwa yeye. Nataka niongee juu ya mtu mmoja hapa. Kuna watu walikuonyesha kwamba wewe huwezi kupenya, wewe ni chini yao. Natangaza kwa awamu hii Mungu wako atakuweka juu yao. Unajua, kabla hawajakuja kupigana na Israeli mara ya pili, walitabiri wenyewe, ni nani atakayetuokoa na miungu hao wenye nguvu? Lakini bado wakaendea ile miungu ambao wameitabiri kwamba ni yenye nguvu. Kuna watu wanajua wewe Mungu uliye naye ni muweza. Kuna watu wanajua Mungu uliye naye ni mshindi. Kuna watu wanajua Mungu uliye naye hajawahi shindwa, lakini bado wamekuja kupigana na wewe. Hata kama wamekuja kupigana na wewe, wanajua bado Mungu wako anaweza, na inaonekana wamekushinda kwa sababu wanajua Mungu wako anaweza. Hata kama kwenye macho yao inaonekana wamekushinda, bado watakuinamia, bado wataanguka mbele zako, bado utakuwa kinara juu yao, bado kuna mtu niko namfungua hapa, kuna mtu namfundisha hapa, kuna mtu leo anapanda, kuna mtu leo anapanda. Bado Wafilisti nao wakachukua wakaua, lakini wenyewe walisema miungu hii nina nguvu, alafu bado ameendea. Sikia, kama mtu ameanza kushindana na wewe ni kwa sababu anajua una uwezo kwa ajili yake, anajua ni mkuu kuliko yeye, na bado amekuja kushindana na wewe. Hivyo kushindana na wewe sio kwamba ameondoa kinara chako, sio kwamba ameharibu maisha yako. Nakwambia hajaharibu maisha yako hata kitu kimoja, hajaharibu chochote kwenye maisha yako, isipokuwa amekuongezea ujuzi, amekuongezea tekniki, amekuongezea maarifa, amekuongezea viwango. Sikia, yule anakuja kukutoa kwa level moja akufikisha kwa level ambayo utamwelewa Mungu, utatembea na Mungu kama rafiki yako. Kwa sababu awamu hii walionekana wamekushinda, lakini ushindi unaokuja unakupeleka kwa level ya kwanza kumuona Mungu kama friends. Utakuwa na kiwango cha kwanza Utainua kiwango chako cha imani, utasogeza imani yako karibu na yeye, utakufanya umpende zaidi. Naeleweka? Naeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Sikia, hayo yasikudanganye. Wewe ni wa thamani sana, wewe ni wa kipekee. Tutaomba mpaka mbingu itasema. Tutaomba mpaka watasikia. Hatutawaogopa, wapige makelele. Sisi tutaomba mpaka mbingu izungumze. Tutaomba mpaka anga lifunguke. Tutaomba mpaka wale malaika wanaozuia maombi wataachia anga. Tutaomba mpaka majibu yatashuka. Hosana, this time tutaomba mpaka watoto wafunguliwe. Tutaomba wagonjwa wapone. Tutaomba watu wapate ajira. Tutaomba watu wainuke kwenye umaskini. Tutaomba watu watoke kwenye aibu, aibu za mapepo, aibu za vifungo vya familia. Tutaomba mahali hapa, hatutaacha hata mmoja wetu. Biblia inasema katika nchi ya Misri, Musa akasema hata ukwato hatuachi. Hosana, hatutaacha hata mmoja nyuma. Hata kama umekuwa mdhaifu dhaifu, nasema tutakuchukua na wewe, tuko safarini pamoja. Mungu sio wa ubaguzi. Mvua inaponyesha hunyeshea watu wote. Hosana, hatutaacha hata mmoja nyuma. Kama vile Mungu alivyonichagua kuwa mchungaji katika madhabahu hii, sitaruhusu baki nyuma. Sitaruhusu hata mmoja baki nyuma. Moja kwa moja wote mbele kwenye safari ya mafanikio, kwenye safari ya hatima. Hata ukitoka hapo ukienda Mwanza, ukitoka hapo ukienda Marekani, jikonekti na madhabahu hii, hatutakuacha nyuma. Tuko na wewe mbinde mbinde, tunasafiri wote, tunaenda kwenye hatima, tunapiga hatua kwenye mafanikio yetu. Kayabasa kayababa reblosheketa. Hata kama umekuwa dhaifu, unaomba, unajaribu jaribu, unajikuta umeishiwa hofu, kwa jina la Yesu hautabaki nyuma. Kwa jina la Yesu hautabaki nyuma. Kwa jina la Yesu hautabaki nyuma. Tunaye Mungu anayeishi. Tunaye Mungu anayeishi. Biblia inasemaje? Kumbe Mungu alienda kuwakomesha Wafilisti. Alienda kuwapa Wafilisti mapigo. Enzi za nyuma nilikuwa nikipigana na wewe, nikikushinda, hata miungu yako nimeishinda. Na miungu ya taifa hili ndio ilikuwa inawakilisha Mungu wao na ndio ilikuwa inawakilisha nguvu zao. Sasa kwa wakati huu vita vya ana kwa ana vya watu kwa watu, unaona sasa Wafilisti wanaonekana wana nguvu. Sasa acha tuingie kwenye vita vya Mungu na Mungu sasa. Mungu wao na Mungu wa Waebrania, imefika wakati sasa watapimana. Sikia, Mungu wako ni mkuu. Acha waliopigana na wewe, nguvu walioitumia tunaikutanisha na nguvu ya Jehova, tunaikutanisha na nguvu ya Mungu. Maana wewe kupigana nao huwezi. Wakati ambao tumefikia ni wakati wa Mungu na Mungu kupigana. Kama Mungu wako ana nguvu itajulikana, kama Mungu wao ana nguvu itajulikana. Sikia, watakaoinuka waambie, kama Mungu wako ana nguvu itajulikana, kama Mungu wangu ana nguvu itajulikana. Elia katika mlima wa Karmeli alisema na ijulikane kuwa uko Mungu. Haleluya! Kama Mungu wa bahari ndiye Mungu itajulikana, na kama Mungu wa Elia ndiye Mungu itajulikana. Leo nimekuja kutangaza juu ya wale wanaopigana nao, kama Mungu wao ndiye ana nguvu itajulikana, na kama huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi ndiye mwenye nguvu itajulikana. Siku nyingi wamepigana na wewe, sasa ni wakati wa Mungu wako na Mungu wao. Sikia, wao wametegemea uchawi ndio Mungu wao, wametegemea maneno ndio Mungu wao, wametegemea siasa ndio Mungu wao. Ni wakati wa Mungu na Mungu. Anasema ni wakati wa Mungu. Wao si walilaani, wao si walizika, wakasema Fulani tunamzika, fulani tunamzika, watoto wake hawatafanikiwa, hata kuolewa hataolewa, fulani akiolewa hata kuja kupata mtoto. Sasa tunafika wakati wa Mungu, hata kama kuna madhabahu kwenye familia yenu. Sasa tunafika wakati wa Mungu na hiyo madhabahu ya familia yenu. Tutajua kama madhabahu ina nguvu, tutajua kama Mungu ana nguvu, tutajua kama maneno yana nguvu ama kama Mungu ana nguvu. Sikia, usiwaogope tena. Wewe leo sema tutajua kama Mungu wa mbinguni ana nguvu ama Mungu wao ana nguvu. Walio ndani ya Yesu wana raha, wana raha. Walio ndani ya Yesu wana raha ya ajabu. Jesus. Ni siku nyingi wamekukejeli, ni siku nyingi wamekupiga kwa maneno yao, ni siku nyingi wamekutengenezea vikao wakakuweka chini, nafsi kainama. Ni siku nyingi wamekuwa wakikaa wanakutengenezea mazingira ya kuchafua roho, ya kuchafua nafsi, ya kukatisha tamaa. Wakati mwingine unajikuta unalia machozi yasiyoisha. Ni wakati wa Mungu na Mungu, ni wakati wa Mungu na Mungu. Ile Mungu, yule Mungu anayemtegemea leo tunampambanisha na Mungu wako. Mungu aliyekuja kumwomba hapa leo ndiye Mungu anaenda pigana kwa ajili yako. Biblia inasema wakampeleka, wakamketisha, sanduku la agano wakaliweka. Sikia, wanaonekana wameinuka kama minara ya Babeli, watashushwa, watageuzwa kama mavumbi. Kuna mtu ananielewa? Wanaonekana wameinuka kama minara, wakati huu watashushwa kama mavumbi. Sikia, eti Mungu wao wakawa wamemsimamisha limeinuka giant. Maana Wafilisti walikuwa ni watu warefu warefu, kwa Mungu wao yule Dagoni hawakumfanya mbirikimu. Walitengeneza lisanamu fulani. Dagoni lilikuwa ni lisanamu likubwa kabisa, limejazajaza, wakaliunda na misuli kabisa. Haleluya! Limesimama pale na sanduku la agano. Wakaleta wakaweka wapi? Chini ya Mungu Dagoni. Wewe Dagoni unaonekana ni mrefu, sanduku la agano linaonekana lipo chini, lakini nakutabiria utashushwa leo, nakutabiria utaninamia leo, nakutabiria utainamia watoto wa Hosana leo. Hata kama umeinuka kiasi gani, umejiweka kwenye mnara kiasi gani, this time utashuka chini, utaangushwa chini. Sikia, wewe wamekushusha. Unajua kuna mahali ukifika unajikuta unajidharau. Unasema hivi, mbona kweli wanaoyafanya kama kweli, wanaoyaongea kama kweli kweli hivi, lakini si kweli, maisha ni mabaya. Sikia, hayajawa mabaya bado, ndio Bwana anaenda apandisha juu. Na tabiri, hata kama wameinuka umeshushwa, watakuinamia tu. Hata kama amejiweka kwenye munara, wewe unaonekana upo kwenye mabonde, watashushwa tu. Biblia inasemaje? Wakaenda zao, kila mtu akapumzika. Wameweka tu sanduku la agano, wanaliweka chini ya Mungu Dagoni, chini ya Mungu wao Dagoni. Acha waamke sasa asubuhi. Walikutana Dagoni kwanza amesarenda kifudifudi, boom, aishaanza kuinamia ni sanduku la agano. Ukiangalia vizuri ni kwamba ili sanduku la agano lilikuwa limebeba, lilikuwa limewakilisha Wafilisti wote, na sanduku la agano huyu Mungu Dagoni alikuwa amewakilisha Wafilisti wote, na sanduku la agano lilikuwa limewakilisha Waisraeli wote. Ni kwamba Wafilisti wote walikuwa wameisha inamia Waisraeli. Tunawatambua nyinyi ni wakuu, tunatambua Mungu wenu hatuwezi, tunatambua hatuwezi kupigana na Mungu wenu. Jamaa wakaja wanakutana waisha sarenda mbele ya Wafilisti. Haleluya! Sikia, watasarenda, wataanza kwenye maono. Nasema hivi, watakapolala, watakapoinuka amuka, watakutana.
Biblia inasema walipolala na kuamka wakakuta Mungu Dagoni ameanguka kifudifudi mbele ya sanduku la agano. Watakapolala na kuamka watakutana Bwana amekupandisha ngazi. Wamepigana na wewe mchana kutwa, watakapolala usiku Bwana atapigana kwa ajili yako. Wakiamka watakutana Bwana amekupandisha ngazi. Natabiri juu ya mtu mmoja, kuna adui anayepigana na wewe, kuna mtu anakudharau, atakutana umekuwa manager wa kampuni na wewe ndio utakuwa mwajiri wake. Sikia, hata kama utakuwa manager, kuna biashara unaenda ianzisha, atakuja kutafuta kazi kwako. Kama la sivyo, Bwana anaenda kubariki, utajenga bonge la mjumba, atakuja kupanga kwako. Pale ndipo kiburi kitaishi. Pale ndipo afu akiingia kwa nyumba yako atakutana, hata kama ni nyumba ya kupanga, watakutana mwandikia tu kibao pale, trust God. Hata kama anasema huyu kumbe ni Mkristo tu, kumbe Mungu wake anagawaga vitu, kumbe Mungu wake si kiziwi, anatoa. Wakainua Dagoni wakamsimamisha. Sasa wewe kama walikuinamia wakaendelea na vita, kinachobaki ni mauti. Sikia, kama hawataridhika, kama hawataachia hapo kupigana na wewe, naona wanaenda tawanyika, watakufa, watapata aibu, wataibika, watafezeeka, watatahayarika. Oh, wakainua tena Dagoni. Sanduku la agano limetulia, halina mbwembwe. Jifunze kutulia, jifunze kunyenyekea. Huwezi kupigana vita ukavimaliza. Unapoona umeshindwa, mwambie Bwana, mimi acha ninyamaze, wewe pigana kwa ajili yangu. Madeni ulionayo huwezi kuyalipa, aibu yako huwezi kuiondoa. Anayemkubalishaga mtu ni Mungu. Wakainua mbwembwe. Wenda angekuwa wewe ungemwambia, si unaona ulivyoninamia na bado takuonyesha. Sanduku la agano kimya. Wakainua tena Dagoni hapo. Sasa acha walale sasa. Mkilala tu mtakachokikuta asubuhi ni maajabu. Mtakachokutana nacho asubuhi ni maajabu. Wakaenda wakalala. Walipoamka wakaja wakakutana sasa Mungu Dagoni, sio kuinamia tu, kichwa kimegawanywa, kimetoka, mikono imetoka, miguu imetoka, amebaki kiwiliwili tu. Hivi naeleweka hapo? Kuna watu watafilisika kwa ajili yako. Kuna wengine watakosa hata kodi za kulipa kwa ajili yako. Kanisani hatufundishe mafundisho ya kuambia Mungu afilisi maadui zetu. Ni neno la Bwana. Mungu Dagoni alikatika kichwa, mikono ya Dagoni ilikatika, miguu ya Dagoni ilikatika. Mtu aliyekatika kichwa, mikono na miguu, huyu ana faida gani tena? Huyu ana faida gani? Wewe hapa tu tukulete, hata kama ni mchawi ni wako, tukate kichwa, mikono na miguu, una maana tena? Kwa sikia nikwambie, bado Mungu anawahifadhi, anaonea huruma ili wajitambue. Unajua Mungu kuwaonyesha Dagoni ameanguka mbele yao, alikuwa anawaambia acheni vita na Waisraeli, vita hamwawezi hawa, lakini bado wakashupaza shingo zao. Sikia niseme hivi, kumbe vita vya pili vilivyoingia kwa Waisraeli, hata kama vilikuwa vikubwa, vilikuwa vinatabiri mwisho wa vita umefika, mwisho wa mapambano umefika, mwisho wa kupiga na Wafilisti umefika. Hamtapigwa tena na Wafilisti. Kuna muda alikuwa ameona mabaya yamemwinukia zaidi. Nimekuja kusema hayo mabaya unayoyaona ndiyo mwisho, hayatatokea tena. Amen.